Nimefurahishwa na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi hii nzuri ya Brazil. Muendelee namna hiyo kwa sababu tuna uhitaji mahusiano na Brazil. Tunahitaji mahusiano kwa sababu Brazil ni taifa kubwa. Idadi ya watu ni kubwa, maana yake ni soko. Brazil wanafanya vizuri sana kwenye maeneo ya kilimo, utafiti, viwanda, lakini wanafanya vizuri sana pia upande wa uchumi wa buluu na maeneo mengine mengi. Hata baadhi ya mazao tunafanana. Kwa hiyo hapa na kazi kubwa sana ya kukuza diplomasia ya uchumi baina yetu na Brazil. Kuna fursa za mafunzo hapa, kuna fursa nyingi za uwekezaji nyumbani ambazo mnazifahamu. Kwa hiyo tunachowatarajia, Mheshimiwa Rais anachowatarajia na sisi wa Tanzania tunatarajia kwamba mko hapa kuvuta fursa kwa Watanzania zije kule nyumbani, mkavutie wawekezaji, mkaimarishe urafiki. Brazil kule nyumbani mnafahamu inafahamika sana kwa mpira wa miguu. Kwa hiyo tuvune maarifa namna ya kufundisha kuanzia watoto, wawe na sisi tuwe mahiri upande wa michezo ya aina mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu. Lakini ajira kwa vijana, nafasi za masomo. Dunia tunayokwenda ni dunia ya tehama, Information Communication Technology. Hata kilimo hatuwezi kuendelea kulima kwa jembe la mkono. Lazima sasa twende mahali tutumie teknolojia za kisasa kwenye kilimo, smart agriculture. Tuweze na sisi sasa kuwa tunamwagilia kwa drone, tuwe tunapeleka dawa za mifugo za binadamu kwa teknolojia za kisasa. Sikupendezwa sana na taarifa ya wale vijana ambao wako kwenye magereza huku, vijana wa Kitanzania walioko ughaibuni hapa, kwamba tuna vijana 18 ambao wako gerezani na wengi makosa ni usafirishaji wa dawa za kulevya. Hili hapana. Nikuombe tena Mheshimiwa Balozi na watumishi wote wa ubalozi huu, kila mtakapofanya mikutano na Tanzanian diaspora muwasisitize wajielekeze kwenye biashara halali, ziko nyingi. Hayo mengine yanatia aibu taifa letu. Hapana. Kwa hiyo muwaelekeze vizuri, wahangaike kutafuta elimu. Fursa huku zipo, fursa za biashara zipo, wahangaike na hizo. Wahangaike kutii sheria za nchi hii ambapo tupo. Hata wakija kule kwetu lazima watii sheria za nchi. Vinginevyo wanatuharibia. Hata marafiki zetu mwisho watasema hawa jamaa wakipotea hawa wanafanya biashara chafu. Tanzania, sisi wa Tanzania sio watu wa namna hiyo. Sifa nzuri ya Tanzania isiharibiwe na watu wachache. Kwa hiyo muwasisitize sana vijana wa Kitanzania wajielekeze kwenye mambo mazuri yaliyoko huku, wataishi vizuri tu. Nilidhani nimalizie na hilo.